Kwa jina naitwa Margaret Domsian Kiai ambaye ni mwenyekiti wa BAWACHA mkoa wa Ubungo. Hawa wamama ambao nimekuja nao ni wamama ambao wanatokea majimbo mawili, ni wanatokea jimbo la Kibamba na wengine wakina mama wengine wanatokea jimbo la Ubungo. Tumekuja hapa kama kawaida yetu kila mwaka tuwaga tunafanya tendo hili la ibada ambayo waga tunajichangisha sisi wenyewe wakina mama, na naomba hata kwa wadau kidogo angalau tuje tuwaone watoto wetu ambao wako kwenye mazingira ambao ni wahitaji. Kwa kweli unaona kabisa wanahitaji, na hawa ni watoto ambao kama sisi wakina mama tunaoguswa, tumezaa, tunabidi tuje tuwajulie hali. Kituo cha watoto wetu ni mara nyingi sana tunakuja hapa kwa sababu ni kama familia. Tumezoea kuja hapa tuangalie maendeleo yao. Nitaongea hapa lakini baadaye tutakuja kukaa nao kujua maendeleo yao, ameshirikije kwenye masomo, amefaulu vipi, ni wangapi ambao wamefaulu wameenda kidato cha 4, cha 6, manake wapo ambao wameshafika university, wapo wengine wameshaajiriwa kwenye hiki kituo. Kwa hiyo tuko kituo hiki ni kama familia. Vitu ambavyo tumeleta kwa siku ya leo, tumeleta mchele. Tumeleta mchele kilogramu 50, tumeleta maharage, tumeleta sabuni, ndoo zipo hapa, tumeleta mikate, tumeleta juisi, tumeleta sabuni, tumeleta always kwa sababu kuna watoto wadogo hapa na wenyewe wa kike. Tumeleta mpaka tukajigusa kabisa, tukasema na mafuta ya kula tumeleta, pamoja kwamba ni gharama, lakini tumejigusa tukasema tulete kitu ambacho ninapenda sana nikija kwenye vituo kama hivi, kitu ambacho ninatumia nyumbani waga napenda na hawa watoto wakipati. Kwa hiyo tumehakikisha kesho Jumapili hao watoto wapate kitoweo ambacho ni nyama. Kwa hiyo wapate kitoweo, kwa hiyo na viungo vyote, nyanya, vitunguu, kila kitu, angalau kesho wapike wale. Kwa hiyo ni tumejitoa kwa kweli. Ilikuwa ni muda mfupi sana, lakini tukaona kabisa tuguswe akina mama kama kawaida yetu. Unajua kama BAWACHA tunaelekea Iringa tarehe 8 kitaifa. Kwa hiyo hii BAWACHA ambayo tumekuja leo ni BAWACHA ya kimkoa. Kwa hiyo tunaadhimisha kimkoa Ubungo, mkoa wetu wa Ubungo, tumeona kabisa tuje kwa watoto wetu. Kwa hiyo tunawapenda sana watoto wetu. Sisi tunawasihi sana. Kula utakula, kulala utalala, lakini elimu, wanangu msome, au sio? Mjitahidi msome, hata kama unakula ugali na maharage, lakini hakikisha kitabu unakishika vizuri. Hakikisha usiku unasoma, usipoteze muda wako wowote. Elimu ndo urithi ambao ni wa kila mtu. Sisi na sisi tumesoma mpaka tumefikia kulitaya, kwa hiyo tumefaidika na maisha. Na kwa hiyo na nyie, ninapenda sana watoto wangu msome, msome kabisa. Na Evans ambaye ni mkuu wa kituo, waga nampigia simu namuuliza mnaendeleaje, na jana nimeongea naye anasema yuko kituo kingine. Kwa hiyo lakini ni kimoja hiki hiki cha watoto wetu. Kwa hiyo tunawaomba sana, tunawaombea kwa Mungu ili msome, mfanikiwe na nyie mpate maendeleo ya kujitegemea. Ndio, wakina mama wa mkoa wa Ubungo tunawapenda sana. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Monica Zaria, ni mwenyekiti wa wanawake jimbo la Kibamba. Nina furaha sana na ninafurahi kwa sababu niko pamoja na hawa watoto. Leo tumekuja kama wanawake wa mkoa wa Ubungo, lakini majimbo mawili, iwapo mimi ni mwenyekiti wa jimbo la Kibamba. Tupo na wanawake kama jinsi walivyojaa hivi, ni wanawake wa jimbo la Kibamba wa Chadema. Tumependa kuja kuwaona watoto wetu ambayo kama mama anavyoweza kumuona mtoto ni kitu cha maana, na ndio maana tumeona leo tuje tuwaone watoto wetu ili kusudi tuje tuwafariji kidogo, tuwape furaha na tuwape raha. Tunashukuru sana na tunashukuru kituo hiki kutukaribisha Kuja kuongea na watoto, tunafurahi sana. Kwa hiyo leo tumeamua kuja kuwatembelea kwa siku ya leo ya Jumamosi. Tunasema asante kwa ukarimu mkubwa sana. Na tunachoomba wamama wa Kibamba wanaomba kuwa watoto waliopo, tunawaomba watoto wetu mliopo. Mengi zaidi ameyaongea mwenyekiti wa mkoa, amesema kuwa kikubwa zaidi tunachowaachia kuwa elimu, msiwe nayo nyuma, msijibweteke wanangu. Kikubwa sana ni elimu ambao ndio ulisi mkubwa. Hakuna ulisi mkubwa kama elimu. Sisi tutawapenda sana, lakini mkifeli kwa upande wa elimu, bado sisi kuwapenda kwetu itakuwa ni kazi bure. Kwa hiyo tunawaachia usia.
Mimi naitwa Mina Elias, ni mwenyekiti baraza la wazee kata ya Manzese. Nimekuja hapa kuwakilisha jimbo la Ubungo, na sio mara ya kwanza, hii ni mara ya tatu.
Amina.
Na ninachozungumza hapa, namshukuru mwenyekiti Margaret kwa kazi anayoifanya kwa kweli ndani ya miaka mitatu kuhusu hawa watoto.
Amina.
Na namshukuru pia katibu wake Fidea, wako pamoja, japo leo sijamuona, ana uzuru. Kwa hiyo nilichokuwa nasema, wakina mama wa BAWACHA, tushikamane Ubungo na Kibamba tuwe kitu kimoja.
Asante.
Kuwalea hawa watoto, kwa sababu wengine sisi ni mabibi, sio mama tena. Mimi ni bibi, hawa ni wajukuu. Kwa hiyo ninachowaomba wajukuu zangu, msome kwa juhudi, msiache kwenda shuleni, mzingatie elimu, na nyinyi mje kuwa kama huyu mwenyekiti aliyokuja leo pamoja na wanawake kama sie.
Amina, makofi kwa bibi.
Na muwe na heshima, muwe na adabu. Mkiwa shuleni muwaheshimu walimu wenu, mumheshimu bibi yenu anayowalea. Anapowatuma kazi mumzingatie, msimjibu vibaya. Huyo ndo bibi yenu, huyo ndo mama yenu. Wanawake.
Kwa jina naitwa Jetruda Nyarubamba. Mimi ni mlezi hapa kama matroni. Yaani mimi kwa siku ya leo nina furaha ya ajabu sana, tena sana, kwa akina mama wa Chadema. Yaani hawa akina mama si wageni hapa wala sio wapita njia. Hawa ni wakina mama, huu ni mji wao. Maana hii sasa ni mara ya tatu wanakuja hapo kuwaona watoto, na wanapokuja kwa kweli, yani wanatia furaha, wanatia amani, kwa sababu wanapokuja wana amani, wana furaha, wamejaa upendo tele. Kwa hiyo kwa kweli mimi kama mama ambaye ni mlezi hapa huwa najisikia furaha, najisikia amani sana ninapoona akina mama wenzangu wananiunga mimi mkono, wanakuja katika kituo chetu hapa wanatufurahisha. Kama mama na mimi ninajisikia kwamba silei peke yangu, bali kuna wamama wanao niunga mkono, wanaokuja na mimi kunisaidia kimalezi. Maana wanapokuja hapa si kwamba wanakuja tu, wanaonana na watoto, wanaongea na watoto, wanawashauri mambo mazuri, wanawatia nguvu, wanawapa imani, wanawapa amani na wanawapa moyo ili waweze kuendelea na masomo yao, hatima yao waweze kufikisha ndoto zao ambazo wanazo. Maana hapa kila mtoto ana ndoto yake. Kwa hiyo wanapokuja hapa kwa kweli najisikia faraja sana. Wakina mama wa Chadema, hongereni sana, naomba kigelegele kutoka kwenu.
Mama yetu,
Tena kigelegele kutoka kwenu jamani. Asanteni sana.
tunakupenda sana.
Asanteni sana. Mungu awabariki na Mungu awalinde. Nawatakia safari njema Iringa jamani. Mkafanye kama mlivyofanya hapa, mnatuinua, mnatubeba. Asanteni, sina mengi. Mungu awabariki. Kigelegele.